Mwanangu, karibu, jisikie uko nyumbani. Karibu. Karibu dada, karibu.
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 Mm.
Hebu nenda ndani kabisa tuletee kitu mgeni.
Eh, ah,
Jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Karibu kiti. Njoo kae hapa.
nakuona umenenepa.
Yaani mimi nikikuona mimi lazima nicheke yani.
Umeshaanza tena.
Lazima nifurahi kwa kweli.
Shikamoo.
Marahaba besa huko.
Ah, salama. Vipi dada yangu yuko wapi?
Katoka kidogo.
Ah.
Kama zake.
Ipo nimekuja kutembea.
Dada, jisikie uko nyumbani eh?
Asante mama.
Nani?
Oh, unavyohisi nani?
Bana, niambie tu wewe.
Mkweo.
Aisee.
Mkweo.
Hongera sana. Una muda mrefu naye?
Muda mrefu nimekaa naye mama.
Kweli?
Kweli ndio maana tumekuja hapa sasa.
Bila taarifa.
Ah, ya taarifa hapa wakati mtu kwao bwana. Kwa utamu
Karibu mwanangu.
Asante.
mamangu ndo mkweo.
Nimemuona.
Unajua kama ukizaa mtoto wa kiume mmoja tu lazima utapata wawili. Ama inabidi nipige kigeregere. Hebu niambie, unataka kula nini?
Wewe unanijua mimi. Toka zamani unanijua. Mama sotojo fulani hivi vindizi si mara.
Watoto je, mara mayai mara nini? Haya, niambie bibi, nataka nini wewe?
Mi chochote.
Chochote. Oh yes, chochote. Lakini wewe mchaguaji wewe. Nitoke hapa nikawaletea yale masansoji yale nataka yale.
Mama sisi tupo.
Masalosalo yale.
Sisi tupo mama.
Haya haya haya.
Yaani sisi tupo kwa sasa hivi tupo fulani.
Haya. Haya haya haya, ngoja nikawatafutie kwanza. Haya.
Mirosti fulani hivi mama.
Mirosi ile, najua wewe unapenda kula vizuri.
Wangu ndio mzee.
Na hapa mko nimempata.
Ah, Ami.
Niambie mwanangu Soni.
Ah, kumbe ni wewe kabisa. Mimi nilikuwa huku na natengeneza mahole yangu ili niende nikauze. Kuna katoto kamekuja kakaniambia unaitwa, kumbe ni wewe bwana.
Nimefika hapa nimekuita sana huko nikasema da ndugu yangu yuko wapi?
Eh. Ah, si tupo ndugu yangu, tunapambana pambana hivyo hivyo.
Au sio? Sasa mimi nimerudi ndugu yangu nikasema ngoja nimtafute kaka yangu ndugu yangu tuyajenge kwanza.
Mm.
Unajua nimerudi na shemeji yako lakini kuna chumba nimepanga. Nikasema ngoja nikamuelezee rafiki yangu huenda mambo yakawa mazuri kidogo.
Hongera sana, umepanga kachumba kabisa.
Nimepanga chumba lakini sasa kuna changamoto moja kaka.
Mm.
Yaani kuna changamoto moja lakini kama nilivyokuambia kuna chumba ambayo nimepanga lakini issue ambayo ilikuwepo kaka, godoro sina.
Tena. Eh, godoro tena. Sasa ndugu yangu, una mtoto mzuri hivyo anatioshe kabisa, unataka na godoro kuwazima.
Mimi ndo maana nimekuja kwako. Kwani nimewapita watu wangapi ndugu?
Ah, basi sawa, usijali, kuna kabarara hapa nyumbani, nitakuhegenya uende pelekee huko ukalale na shemeji.
Na ndo maana nikasema ngoja nije kwa ndugu yangu kwa sababu wewe huwezi ukanitupa kabisa. Cha msingi naomba unisaidie tu hiyo.
Basi bwana, kwa sababu wewe hapo ni rafiki yangu, ninakukubali vizuri kabisa. Alafu kasema kenyewe kae kazuri, alafu kataratibu.
Na ndo maana nikasema ngoja nije kwa ndugu yangu kwa sababu wewe huwezi ukanitupa kabisa. Cha msingi naomba unisaidie tu hiyo.
Karibu shoga yangu.
Asante udugu.
Upo
Nipo za hapa nyumbani.
salama za kupotea.
Nzuri, kwema.
Kwema upo.
Nipo, mbona uko mwenyewe? Mwanao kaenda shule?
Hivi ujumbe Meli ni msomi.
Wewe.
Mwanangu ni msomi. Hivi ninavyokuambia yupo shule jana asubuhi mapema kaondoka.
Wacha.
Hivi ninavyomtaja kwanza kapaliwa.
Ah, mwenzangu hata sipaliwe, nilikuwa namuulizia tu.
Kaenda shule shoga yangu, mwanangu ni msomi. Mwanangu akiwa nyumbani akija likizo ya shule kujisomea ndani, atoki Mama shule, yaani anakuchelewa shule kufunguliwa aondoke shule.
Ila shoga yangu, nimependa unavyomfundisha mwanao.
Hapa shoga yangu jana amenitoka milioni 1 ya ada shule.
Wewe, milioni 1 umempa mwanao.
Ili mwanangu asome. Na hapo sina hela. Hata milioni 5 mwanangu nampa, ili mradi mwanangu asome.
Wewe. Haya, hongera shoga yangu kwa kumpa
Sasa shoga yangu, hivi asiposoma mwanangu nikampa hiyo milioni 1 kwenda shule kusoma, nimsomeshe nani? Mtoto yeye ni mmoja tu. Yaani shoga yangu nitakopa, nitanyang'anya. Yaani nitafanya kila biashara, ili mradi mwanangu asome.
hilo nalo neno, kwa sababu mtoto mwenyewe yuko peke yake, mama ndo wewe, baba ndo wewe, lazima umsomeshe bwana, maana
Shoga yangu napambana. Unajua kupambana? Yaani waseme, yaani nitapambana mwanangu mpaka nijue atafikia hatua gani. Maana mwanangu ana akili shule. Mwanangu ni msomi.
Wewe
Yaani akija hapa nyumbani likizo, yaani ndani kujisomea. Shule, yaani anakuchelewa shule kufunguliwa ili aende shule. Na ana akili. Napiga simu kila siku na walimu. Mama Mary, Mary kwa kwanza kila muhula mwanangu anakuwa.
jamani, hongera mama Mary kwa kweli,
Na hey, wewe acha. Na kaniambia mama, lazima ni waziri mkuu.
waziri mkuu, mama waziri mkuu, kama nakuona.
Hey. Sasa nakwambiaje? Kila anapokujia hapa unisalimie mamake na huko msafara nyumbani bodyguard na mlinda waziri mkuu.
Wacha wewe mama waziri we
Fanya kama unaniona, nakwambia.
mwenzangu.
Kuja kunitembelea hapa nyumbani, kuja kunitembelea mwanangu, kuja kunitembelea mamake kuniona. Mabodi ya doko nyuma.
Wacha aka
Magari kama yote. Watajua wajui mtaani.
na kweli utajua hajui. Tuachane na hayo udugu. Mimi nimepita hapa tu nikusalimie, nenda zangu hapo dukani, kitambo kirefu sijakuona,
Na mimi nimeshangaa kukuona bibi wewe, na ukapotea njia au ukadhamiria kuja kunitembelea.
niko nenda hapo dukani. Ah, ulijua nini
Wewe kuja kunisalimia bila kupita sehemu ukapitia hapa.
wewe? Mbona kwangu ufiki
Nitakuja shoga yangu.
lini?
Niko busy shoga yangu biashara, si unajua mtoto anabidi asome yule.
Ah, kijua kinawaka.
Jua linawaka kweli.
Jua kali sana.
Jua linawaka au una maneno yako hapa? Maana umekaa unawaza eh.
Sasa mama, nisipokuambia hata kama nina maneno, nisipokuambia wewe nitamwambia nani? Na kati wewe ndo mama yangu sasa. Sasa mama, mimi katika mihangaiko yangu huko nimepita pita, nimezurura, nimefanya research. Kuna vitu navifikiria kidogo katika kichwa changu na imani vitakaa sawa. Nikasema hapa ngoja nimtafute mamangu tushauriane, nimwambie
Kitu gani hicho?
mimi nataka nifungue biashara mama. Kuna biashara nimeiplani niifungue na kila kitu naona kiko sawa, lakini sasa ile nenda rudi itakuwa ngumu. Nimeamua nitafute na chumba kule kule maeneo ya biashara yangu, nitafute chumba nikae na mwenzangu huyu pale kuwepo hapa, kwa hiyo tukae wote kule.
Katika furaha yangu mwenyewe ndio naikata, unaitia ndimu, unatia pilipili, unatia kila kitu, si ndio?
Kwa nini sasa mama?
Sasa uchukue mwenzio mwende mkaishi wote kule. Hicho kiela unachokiokota okota mwanangu, si bora ungekuwa unaleta hapa nyumbani kinatusaidia. Sasa leo unasema naenda kule, nataka nipange chumba. Jamani, hii chumba kipo hapa ndani cha bure.
Ni sawa mama, ni sawa, lakini
Ehe.
kuna vitu mama kidogo lazima, kwa sababu hatuwezi tukakaa nyumba moja mama. Nikae mimi, dada, wewe pamoja na mke wangu. Ah, yule mtoto wa kike itabidi kuna gap kidogo mwachie, ajiachie na yeye kabisa.
Haya, maana
Mimi ninachotaka kutoka kwako unipe baraka tu, kila kitu nadhani kitakaa sawa.
sawa, nakupa baraka zote.
Amina.
Mungu akupe wepesi, ufanye kila kitu kiendelee.
Amina. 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 Ndio maana nakupenda sana mamangu. Yaani hujawahi kunipinga kabisa.
Ya Mungu
Yaani swala la kunipinga mimi.
nitaanzaje kwanza? Nitaanzaje kwanza? Nitaanzaje mimi?
Na kati mimi ndo mwanao.
Ala. Hebu kaniletee kwanza vocha mie bwana.
Ah, hapo kafungua hapo.
Washafungua.
Ah, ngoja nikakuchukulie.
Nenda.
Unajua kama ndani hamna kitu chochote. Ndani hamna unga, hamna mchele, hamna mkaa, hamna kitu chochote. Tangu jana usiku hatujala.
Yaani hamna mkaa, hamna mchele, hamna unga, sijui hamna nini. Yaani mimi nifanyaje? Yani sijakuelewa, yani sikuelewi, unachanganya tu hapa.
Mimi nilikuwa nakuomba tu hela mahitaji hata mchana sasa hivi basi.
Mimi nisikilize wewe. Mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao sasa hivi. Kwa hiyo unavyozidisha kuniambia mambo yako sijui hamna unga, sijui mchele, unanichanganya kabisa.
Hamna, nimekukumbusha uenda kwa umesahau. Nasi binadamu.
Yaani kifupi sina hela mimi. Yaani hapa nilipo nishachanganyikiwa na wewe unataka kunichanganya sasa hizi. Naenda huko kwenye mambo yangu. Sina mia hapa. Sawa?
Haya sawa.
Tusichanganyane basi. Wewe vipi?